Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Godwin Kunambi amekutana na viongozi wa Baraza la Biashara kujadili fursa za uwekezaji ndani ya Jiji la Dodoma ili kubaini namna bora ya kuwashirikisha wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani katika kukuza na kuboresha mfumo wa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Akiwasilisha hoja mbele ya mkurugenzi wa Jiji la Dodoma, mwenyekiti wa sekta binafsi jijini Dodoma Bwana Ringo Iringo amesema baraza limejipanga kuwawezesha wafanyabiashara kuweza kupata taarifa za mara kwa mara ili kuchangamkia fursa za ndani ya jiji la Dodoma ikiwemo ujenzi wa miundombinu.
Na mara nyingi nimekuwa nakusikia kwamba wanasema kuna uwekezaji mkubwa utafanyika kwenye ujenzi wa stendi, kuna uwekezaji mkubwa wa reli ambayo inakuja, kuna uwanja unajengwa pale. Sasa katika sekta binafsi tuna wadau mbalimbali, sekta nyingi. Tumeona sisi kwamba eneo la ujenzi linaweza kupata fursa kubwa sana, na huduma ambazo zitaendana na ujenzi, chakula, maji na nini. Tuna wakandarasi hapa. Sasa tuna changamoto kubwa sana kupata taarifa ya hii miradi ambayo inaanza, especially kwa wakandarasi wa Dodoma. Juzi nilikupongeza kwamba ulikuwa umesema kwamba kuna mkataba na saini wa ujenzi wa stendi, lakini nimefuatilia wakandarasi wangu wengi hawana taarifa hiyo, wangepata vipi zile fursa? Kwa hiyo ndio tumekuja tuangalie jinsi gani kwa pamoja tutakuwa tunapata hizi taarifa na zinafika kwa wakandarasi wetu wa Dodoma. Na sisi kama wawakilishi wa sekta binafsi katika mkoa tunaanza kuziangalia sasa hizo fursa. Moja ya maeneo ambayo tumeona sisi kwetu ni muhimu sana pamoja na ujenzi ni eneo la huduma za malazi. Wageni wanaokuja Dodoma sasa hivi ni wengi sana, wanahitaji malazi, wanahitaji chakula. Kwa hiyo kuna eneo ambalo kubwa sana la ufugaji wa mijini, especially mifugo kama kuku, sungura, mbuzi ambao kwa ajili ya kulisha wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo miradi kama unenepeshaji wa ng'ombe na mbuzi, maziwa ni vitu vya muhimu sana ambao kuna fursa kubwa sana, na sasa hivi tumeshaanza kuona kwamba kuna watu ambao wameweza kuwekeza katika maeneo kama hayo hapo. Lakini vile vile kuna upungufu wa hoteli zenye kiwango cha daraja la nyota 5 hapa Dodoma. Tayari kuna baadhi ya maeneo ambayo hata hoteli zilizokuwa nazo wanaanza kufanya improvement. Kwa mfano ukienda pale Royal utaona kuna mabadiliko ambayo yanafanyika pale, lakini na sisi wenyewe katika vikao vyetu vingine na wadau wetu wa sekta binafsi tunahamasisha wawekezaji waje kuwekeza Dodoma, lakini vile vile tutaandaa gala dinner pamoja na vyombo vya fedha katika mkoa wetu kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tunajengea uwezo kifedha, kimitaji wawekezaji wa hapa Dodoma kuweza nao kuwekeza katika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu. Kuna eneo lingine la shule. Tunashukuru sana kuna wenzetu One Planet ambao wamefungua shule maeneo ya UDOM pale. Lakini shule tuliokuwa nayo moja hapa ambayo ni Canon ya mwaka inaongeza kidato cha 5 na cha 6. Lakini inaongeza madarasa kuanzia ilikuwa na madarasa moja moja, sasa hivi itakuwa mawili mawili, A B A B. Ile ni shule ambayo ina mtaala wa kimataifa. Lakini pale pale atakuwa na kidato cha 5 cha 6. Kwa hiyo nao vile vile tunaanza kupeleka katika maeneo pale. Lakini kuna uwekezaji katika mahospitali ya watu binafsi kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa watu wanaohamia hapa Dodoma. Kwa hiyo na sisi wote Dodoma nao tumeona kuna fursa hapo, na sio kama tumejipanga tunaweza kufanya kazi. Kuna makandarasi ambao sasa hivi nimwambie tu mkurugenzi hapa tutamletea list ya wakandarasi wa Dodoma ambao nao watakuwa wanachukua hizo fedha, kilichotuleta hizo fedha anazozitaja taja hapa ndio kimetuleta sisi hapa. Tuhakikishe kwamba hizi fedha zinabaki hapa, sio zinaondoka. Leta washindani sasa, kwamba bwana hawa watu inapotokea fursa kama hii nao wapate taarifa waje kushindana. Unaona? Maana wakandarasi wengi wanakuwa ni biashara zao ni maujenzi maporini huko wapi hapo, lakini hawawezi kupata taarifa, inawezekana wasipate taarifa kwenye magazeti wala nini, lakini ni maeneo kama hayo hapo. Kuna eneo ambalo lingine ambalo tuna zao letu moja ambalo ni nyeti sana hapa Afrika la zabibu. Tunataka tuhakikishe kwamba zao la zabibu na vinywaji vyake mbalimbali na au bidhaa zake mbalimbali ziwe zinatokea, zinazalishwa, zinasindikwa na kufungashwa hapa Dodoma ili kuweza kutoa brand ya zabibu kama ni brand pekee hapa nchini inatokea hapa Dodoma. Kwa hiyo tuna mikakati mbalimbali ambayo tumejiwekea, na mojawapo ni kama katika sekta, katika baraza ni kuhakikisha kwamba tutakuwa tuna mawasiliano ya karibu sana na halmashauri ya jiji la Dodoma, kwamba tuna mtendaji wetu wa baraza ambaye atakuwa ndio kiungo kikubwa. Tunafungua pale kituo cha taarifa za uwekezaji na biashara za Dodoma ambapo tutahamasishana wawekezaji ambao tuko hapa Dodoma kwenda kupata taarifa mbalimbali pale. Kile kituo kitakapoanza kufanya kazi kitatatua matatizo mengi sana ambayo wawekezaji wa hapa Dodoma na wanaokuja Dodoma wanayapata, ikiwemo na taarifa mbalimbali. Kama unafahamu kituo cha uwekezaji cha Tanzania TIC kimeshahamia Dodoma, Watakuwa na ofisi zao pale, lakini katika eneo la mji wa serikali kule Mtumba kuna kituo kikubwa cha taarifa vile vile ambayo kitafunguliwa cha serikali.
Mtumba, yes.
Kwa hiyo ile kitawezesha sekta binafsi whether ndani ya baraza ama nje ya baraza kupata taarifa za kuwekeza na za kiuchumi kwa ukaribu ziko na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tuko vizuri na tuko sambamba kuhakikisha kwamba zile fursa ambazo zinatokea sasa hivi. Kwa mfano tunajua kuna uhaba mkubwa sana wa mayai hapa Dodoma, kuna uhaba tayari wa maziwa, lakini sio maziwa tu ambayo yako ghafi kama hivi. Tutakuwa na mipango ya kujenga viwanda vya kusindika mafuta, kutengeneza vitu kama yogurt na nini. Tupo. Mkurugenzi ameongelea swala la park ile pale ya nani ya recreation park. Sisi ndio ambao tutaendesha ile, wao watajenga, lakini sisi tutaenda kuendesha. Sisi tayari tumeshaanza kuhamishana na nikwambia tu mkurugenzi, na watu watatu ambao wako tayari
Cooperate.
kuoperate kile kituo pale. Lakini vile mkurugenzi nikwambia kwamba taasisi ile kutoka CDA ilikuwa na baadhi ya taasisi ambazo kwa mfano walikuwa na kiwanda cha matofali na nini ambacho sasa hivi kutoka kuondoka nafikiri kimelegalega, kinaendelea.
Kinaendelea, tumegawa
Tayari kuna watu wa sekta binafsi ambao wako tayari kukichukua ile maabara na kuiendesha kibiashara.
Naye mkurugenzi wa jiji la Dodoma amepongeza hatua za Baraza la Biashara jijini hapa kutambua mchango wao katika kukuza mahusiano ya kibiashara, na ametumia mkutano huu kuelezea mikakati ya jiji katika kuibua miradi mipya ya kimaendeleo na kuhakikisha jiji la Dodoma linakuwa kinara katika majiji yote Tanzania katika makusanyo ya mapato na usafi wa mazingira.
Tunakuwa na bahati nzuri hivi karibuni naenda kukamilisha ujenzi wa kituo changu cha biashara, One Business Stop Center, na wewe ni shahidi. Sasa tunafanya partition tumle ndani. Tunataka eneo lile iliyokuwa ofisi ya jiji ya zamani pale, nimekarabati karibu eneo kubwa sana ambalo tunataka tuwakutanishe wadau wa biashara wote, sekta binafsi, lakini pia na serikali na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinatoa huduma za biashara mbalimbali. Kwa mfano, tunataka pale wakae watu wa TRA, wakae watu wa OSHA, wakae watu wa TFDA. Jiji nalo watakuwa na watumishi pale kwa ajili ya leseni za biashara mbalimbali. Kwa hiyo wadau wote wa biashara, tunataka mtu anayetaka leseni akiambiwa issue ya tax clearance certificate anaipata pale pale kwa afisa wa TRA. Kwa hiyo tunahitaji kuona huduma ya biashara inakwenda kuboreka. Siku moja mtu awe na uwezo wa kutoka na leseni yake ya biashara, na ndio kazi tunayoifanya. Kwa hiyo ni kushukuru, lakini pia wajumbe walioambatana nao waelewe na Watanzania nzima wote wajue, hasa waliopo Dodoma, kwamba tuko tayari kama jiji kuhakikisha tunaboresha huduma ya biashara, watu wafanye biashara vizuri na uchumi wao na kipato chao pia cha maisha kikue. Kwa hiyo ni eneo tu ambalo tumelianza nalo kwa maana ya kuandaa eneo ambalo tutafanya biashara ionekane rahisi. Lakini eneo lingine ambalo umesema umezungumzia fursa hapa, jiji la Dodoma linakuwa, na ni kweli kwamba wiki moja iliyopita tulisaini mikataba ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya biashara hapa ndani ya jiji la Dodoma na utoaji wa huduma kwa ujumla. Kimsingi tulisaini mradi huu wenye takriban gharama ya fedha za Tanzania bilioni 77.8. Umeanza kusema kwa habari ya stendi, na ninavyozungumza na wewe leo hii wataalamu wangu wa jiji, kwa maana hao wahandisi wanamkabidhi kandarasi eneo ambalo stendi kubwa ya kisasa itakavyojengwa pale Nzuguni, na mkataba ule tuliosaini ni wa miezi 15. Kwa hiyo tunataraji mpaka mwakani mwezi wa 10 ile stendi inakabidhiwa, na ile stendi inakwenda kuwa stendi kubwa Afrika Mashariki. Labda ningeeleza kwa ufupi ukubwa wa ile stendi, kwa tunasema itakuwa kubwa. Ile stendi ina eneo takriban la ekari 87. Kwa hiyo inazidi hata eneo lile ambalo wenzetu pale mkoani Dar es Salaam walikuwa wakilisema lenye ukubwa wa kilomita za mraba, kilomita za mraba, not kilomita, mita za mraba 12,000. Kwa hiyo mita za mraba 12,000 ni sawa na eka takriban 3 na kitu. Kwa hiyo sisi tumetenga eneo kwa ajili ya stendi kubwa ekari 87. Kwa hiyo utaona ile ya stendi inayojengwa Dar es Salaam inatarajiwa kujengwa inaingia mara ngapi? Fanya hesabu ya kawaida kwenye ekari 87 kokotoa ekari 4 au 3. Kwa hiyo ni stendi kubwa kama unavyosema, na hapa ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo lazima mambo yanayokwenda kujengwa hapa, uwekezaji unaofanywa Dodoma uendane na hadhi ya makao makuu ya nchi. Sasa ile stendi itakuwa na uwezo wa kuhifadhi mabasi takriban 250. Haya mabasi makubwa ya kwenda mikoani. Magari madogo kwa maana ya station wagon cars na saluni 600. Lakini pia Bajaji na bodaboda 300. Lakini pia tumetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwamba wamachinga wote lazima watengewe maeneo ndani ya stendi ya kufanya biashara. Utakumbuka Morogoro alipokuwa akitoa hotuba yake, alitoa agizo la namna hiyo. Sasa sisi Dodoma, kwa sababu tunaanza ujenzi wa stendi, tayari tumeformalize. Tunawafanya sasa, tunawarasimisha wamachinga wote. Kwa hiyo pia ni habari njema kwako. Kwa hiyo wamachinga wote unaoona ndani ya jiji la Dodoma watapata fursa ya kufanya biashara ndani ya stendi. Na tutatengeneza vibanda maalum kwa ajili ya wamachinga kufanya biashara zao kwa uhuru kabisa. Ndio maana tukasema tayari watu wa bodaboda watakuwa na parking mle, watu wa bajaji watakuwa na parking mle, na wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu wamachinga watafanya biashara mle. Kwa sababu ile stendi pamoja na kwamba itakuwa na parking za magari, bodaboda, bajaji na mabasi, tutakuwa na malls. Kutakuwa na maduka makubwa ya nguo, maduka makubwa ya simu na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo utaona namna gani Dodoma inakwenda kuwa vibrant city, mji ambao umechangamka. Sasa hiyo ni habari njema kwa nyinyi wenzetu watu wa biashara, lakini pia tunaenda kujenga soko la mjini, City Market. Nalo litakuwa kubwa. Ni pembezoni tu mwa stendi ya mabasi. Sasa ile City Market naye ni kubwa, itakuwa na ghorofa moja. Hii ya majengo ni ndogo. Kwa hiyo tunataraji kuona wafanyabiashara wa consumable goods, biashara za chakula zinazo kwa maana ya chakula watafanya chini. Na kule kwa ghorofa kutoka na nguo, maduka ya simu na kila kitu. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa Watanzania wote hasa wanaoishi Dodoma. Na utaona Dodoma sasa ni kimbilio la Watanzania. Kila siku tunawapokea wageni wanahamia hapa. Na mfano mzuri utaona biashara nyingi Dodoma, hata ongezeko la watu kwenye barabara kupanga biashara, hao ni wageni wengi. Kwa sababu mtu anatoka Mwanza anasema naenda makao makuu ya nchi kutafuta fursa. Sasa kazi yetu ni kupokea. Tanzania wote ana uhuru wa kuishi mahala popote. Sasa kazi kubwa kama viongozi ni kuona namna gani tunaweka sawa, namna gani tumejipanga kutoa huduma kwa wananchi wetu. Hiyo moja. Kwa hiyo soko lile litasaidia pia ku accommodate wafanyabiashara ndani ya jiji la Dodoma. Itaitwa City Market, lakini pia tunataraji kujenga recreational park pale Chinangali. Hapa Chinangali mkabala na uwanja wa ndege huu tunaotumia sasa. Tunajenga pale eneo lile almaarufu kwa jina la Jakana.
Jakana.
Kwa hiyo pataitwa Chinangali Park. Pale tunajenga eneo la burudani, tunasema recreational park. Tutatengeneza swimming pool ndogo, eneo la kuogelea kwa ajili ya watoto wetu wadogo, vijana wetu. Lakini pia tutajenga pale kiwanja cha table tennis, volleyball na basketball, eneo hilo la recreational park. Lakini pia tutaweka garden kwa ajili ya watu kupumzika. Ndugu yangu Henry Magumo, siku nyingine ukija Dodoma, na kuzungumzia mwakani mwezi wa 10, unapotaka kujivinjari utakwenda pale recreational park ya Chinangali. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna watu wanasafiri sana wakati wa weekend, ndugu yangu Henry Magumo, kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupata burudani. Sasa Dodoma kama jiji, na sisi tunafikiri namna gani tunaweza kuwazuia watu wale wasisafiri, waone Dodoma ni eneo pekee la kujivinjari. Tunafikiri baadaye Mungu atakapotujalia uhai kuwa hata na beach zile za kutengenezwa na binadamu kama Dubai. Tuna maeneo tayari, ndugu yangu Magumo, na Watanzania wajue kwamba tayari Dodoma tuna maeneo ambayo tumeyaona yataweza kutusaidia kuwa na maeneo ya kuweka vivutio hivi vya burudani, hasa man-made beaches, maeneo ya kuogelea ya kutengenezwa na binadamu. Kwa mfano, eneo lingine, kuna eneo hapa Ilazo. Maji yote ya mji wa Dodoma huwa yanakwenda pale Ilazo. Hata mtaona wenyeji wa Dodoma wanapata shida sana wakati wa masika. Mafuriko yanatokea pale. Sasa kwa budget, kwa mradi hii nilio saini juzi, mkandarasi atakayefanya kazi, tuna fedha ambazo tunajenga storm water drainage system, mtaro wa maji ya mvua mkubwa sana. Mtaona kuna mtaro mkubwa unapoenda Dar es Salaam, njia ya Dar es Salaam mkubwa umetengenezwa hovyo hovyo ule. Kwa ule unatokea UDOM. Kuna maji yanatoka UDOM na mji wote wa Dodoma yanakwenda pale Ilazo. Kwa hiyo yale maji tunayaelekeza kwenye mtaro wa hiyo storm water drainage kuelekea pale hapa Ilazo. Na pale Ilazo tunataka tupatengeneze pale, tutengeneze pawe pale maji yatakapofika pale iwe man made beach. Kwa hiyo patachimbwa pale, itatengenezwa swimming pool kubwa. Mambo haya hata wenzetu Dubai wanafanya, na sio muujiza, jambo ambalo linatekelezeka. Kwa hiyo kazi sisi kama serikali ni kuandaa mazingira rafiki ya uwekezaji. Na mimi nataka nitenge viwanja vikubwa kwa ajili ya mahoteli. Kwa hiyo tutakuwa na swimming pool ya, tutakuwa na man made beach ya pale, lakini eneo lingine la Hombolo. Wengi wenyeji wa Dodoma mnajua Hombolo kuna bwawa kubwa sana. Tunataka tulitumie lile kama man made beach. Lakini pia eneo lingine ni eneo la kule Zuzu kwa waziri mkuu mstaafu Zinje, anapenda kuita kule Zinje. Kuna eneo kubwa bwawa kule, na tunahitaji kule tu na man made beach. Vituo vyote vitasaidia watu Waweze kuishi Dodoma bila shida. Lakini nina mradi mwingine ambao nimesaini mkataba juzi wa kujenga stendi ya malori. Haya malori yote tunayoona hapa mjini yatakuwa Nala. Na kule kule kwenye stendi ya malori tunajenga viwanja viwili vya mpira wa miguu na volleyball. Yaani ile familia au wananchi watakaokuwa maeneo yale karibu na lori parking wanufaike na mradi ule kwa kupata kiwanja cha mpira, lakini pia na eneo la volleyball. Kwa hiyo unaona namna gani tumejipanga, lakini pia utasikia wote mnajua, Watanzania wote wanajua kwamba Mheshimiwa Rais ana mradi mkubwa ambao kimsingi tuna ujenzi wa tunaita pale panaitwa Sports Center. Hapatakuwa tu stadium ya mpira wa miguu, ni kituo cha michezo ndani ya jiji la Dodoma, na ni mradi mkubwa sana, na mpaka sasa hivi wahandisi wanaendelea na kazi ya kupima vipimo vya udongo na nini, kwa sababu hata michoro imekamilika, na tunatarajii muda si mrefu Mheshimiwa Rais anaweza katamka rasmi kuanza ujenzi wa kiwanja kile. Na kimsingi niseme tu kwamba Watanzania wote wanajua kazi kubwa inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tano kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na mtakumbuka, na sasa hivi tuna mradi mwingine wa reli. Mnaona kuna reli ambayo inatoka Dar es Salaam kuja Dodoma Makutupora, hatimaye itaenda Mwanza baadaye. Kwa hiyo awamu hii ya kwanza na ya pili tayari wenzetu wa TRC wameshasaini mikataba na kandarasi. Wameanza awamu ya kwanza Dar es Salaam kuja Morogoro, na awamu ya pili Dodoma, Morogoro Dodoma Makutupora pale. Sasa hii reli mpaka ifikapo 2020 imekamilika. Itakuwa ni reli ya treni iendayo kasi. Tunataraji kuona mtu anasafiri kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam masaa 3. Na sisi kama jiji tumeona namna ya kuintegrate. Tunajaribu kuunganisha miundombinu ya barabara, reli na ndege. Barabara, reli na ndege. Tunawezaje kuunganisha? Pale ambapo tutakuwa na station kubwa pale Ihumwa, tunatengeneza reli ya kwenda ya mjini, na tayari mchakato umeanza sasa, kwa maana designing. Tunafikiria kwenye master plan yetu. Na sasa timu yangu ya master plan ya Dodoma, kwa sababu tayari Dodoma tuna mpango kabambe wa mwaka 76 uliofanyiwa mapitio tena mwaka 2010. Sasa hivi tunaenda kufanyia tena, tuna revisit tena ile master plan ili kusudi ku accommodate au kuenenda na mabadiliko na maendeleo yaliyofanyika ndani ya jiji la Dodoma kwa sasa. Kwa hiyo nitasema kidogo hapo kuwaonyesha sura ambayo tunataraji kuona master plan itakuwa ya namna gani. Kwa hiyo eneo lile la treni, baada ya mtu kushuka, tunataka tuone mtu anayeshuka na treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam anapanda tram, ile treni ya mjini, anakuja mpaka pale Nzuguni ambapo kuna stendi kubwa ya mabasi ile yenye hadhi ya kimataifa. Akifika pale kuna station tumetenga eneo la ekari 30 kwa ajili ya kujenga kituo kidogo cha treni, tunaita hot station. Na kutoka pale tunafikiri kuona kuna watu wanapenda, kuna uwanja wa mpira pale juu. Ndio watu tunafikiria baadaye, hatupendi sana kuwa na barabara hizi za juu au vivuko vya watu huenda kwa miguu vya juu, hivyo vimeitwa na wakati. Sasa hivi teknolojia ina ni underground. Kila miji mingine unaona. Tunataka kuona pale ikiwezekana, tunajaribu kuona wenzetu wadau mbalimbali wa TANROADS na wenzetu wa TRC na nini. Kama ikiwezekana pale stendi ya magari tupate kivuko cha chini underground, ili kusudi watu wasio wanavuka juu kwenda kwenye uwanja wa mpira, ambapo itakuwa ni barabara inayopita chini underground inakwenda pale na inatoka. Lakini pia tutaona namna bora hata kuboresha hiyo miundombinu ya treni. Lakini pia tunataka hiyo treni ya mjini itoke pale iende mji wa serikali, itoka mji wa serikali iende Msalato Airport. Kwa hiyo mtu anaweza kutoka na treni mpaka Ihumwa, akapanda tram mpaka Nzuguni, akapanda tram mpaka airport Msalato, kwenda akapanda ndege kwenda China, kwenda Dubai. Na eneo la kiwanja cha ndege hicho cha kimataifa kitakachojengwa pale Msalato ila ukubwa wa ekari 10,000. Tumetenga eneo la ekari 10,000 na mhandisi mshauri yuko site anafanya kazi ya designing, kusanifu michoro ya uwanja wa ndege, na kazi hiyo inaendelea. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo nimeona niyaweke wazi. Lakini pia kwa hii mikataba niliyosaini hivi wiki moja iliyopita, tuna barabara za mjini. Tunatengeneza barabara za kutosha, barabara tunaziita barabara mchepuko. Ndugu yangu mimi Magumo sio mchepuko uliozoea, ni barabara mchepuko. Maana watu wazoea mchepuko kwa lugha ile wanayoizoea.
Tayari wanahamishia kule.
Lakini barabara mchepuko manake tunaziita adjacent roads. Bypass roads. Bypass roads. Bypass roads ni barabara ambazo zinasaidia kuondoa mlindikano, msongamano wa magari ndani ya barabara kuu. Kwa hiyo leo hii tuna barabara ya Elmaus.
African Dream tayari inakamilika mwezi wa 7 au mwishoni. Mtaiona ile African Dream. Ile inaunganika na ile Mlimwa Ring Road inayokwenda pale Wajenzi. Kile kipande kile tayari nimesema mkataba nimesaini juzi, kinaunganishwa cha kilomita 1.2. Kinaenda kuunganisha Chamwino na Nkungu.
Naona bibi keshatoka.
Na ile bibi tayari nimeshamuondoa na nimemjengea nyumba pale ya kuishi. Kwa hiyo pale tunataka tuunganishe kile kipande. Mkataba ni saini ujuzi, maana mkandarasi naye nimemuonyesha na sehemu hiyo. Kwa hiyo barabara itatengenezwa mwaka huu. Yaani mpaka mwakani mwezi wa 10 mkandarasi anakamilisha hii kazi. Kwa hiyo leo hii mtu anaweza kutoka pale nani? Baada ya mwezi wa 10 mtu anaweza kutoka pale Martin Luther na gari yake akazunguka Mlimwa pale African Dream, Royal Village, akatoka akaenda Wajenzi, akaenda Chamwino, akatokea Nkungu bila kupita barabara kubwa. Lakini baadaye hii inaitwa Inner Ring Road. Sasa bypass roads zinaungana na Inner Ring Road. Ndio maana tunataka tuone Dodoma swala la traffic jam iwe ni historia. Sio jambo tena la kusema sema mara kwa mara, kwa sababu zetu tumeshajifunza Dar es Salaam na Dodoma, tuangalie namna bora ya kuepuka msongamano wa magari kama majiji mengine. Kwa hiyo eneo lile la kisasa, kuna barabara pale inaishia Relini kwenda kule Njedengwa, kwenda UDOM. Watu wanaokaa kisasa mnaona. Ukipandisha unakwenda mpaka unafika Relini kabisa, lami inaisha pale. Kile kipande naunganisha mimi kwenda UDOM sasa hivi. Kwa hiyo katika mradi huu niliosaini mkataba kuna bilioni 22 kwa ajili ya barabara tu za mjini. Zile bilioni 77.8, kuna package ya bilioni 22B kwa ajili ya barabara za mjini. Bilioni 22. Na hela ipo. Mheshimiwa Rais ameshatupa hiyo fedha. Na alivyosema siku ile ya siku ya Muungano ile tarehe 26 mwezi wa 4, aliyokuwa anasema sasa Mheshimiwa Rais anatekeleza kwa vitendo. Sasa na hizo fedha tayari zimeidhinishwa kwa ajili ya kazi hizo tunazosema. Kwa hiyo kuna barabara hiyo ambayo ni bypass roads, lakini pia tutakuwa na barabara pete, tunasema ring roads. Kuna inner ring road, kuna middle ring road na kuna outer ring road. Inner ring road ndio hiyo tunaita hapa, inatoka hapa Martin Luther inapitia kule Ilazo Swaswa, inatokea pale Mlimwa makazi ya Waziri Mkuu, inakwenda Nkungu na itaunganisha barabara zote ziku nne. Middle ring road mtaona pale unaposhuka Ihumwa tayari tumetengeneza kipande kile kidogo cha kwenda mpaka UDOM. Kuna kampuni, kuna kandarasi inaendelea na kazi pale Nyanza Construction, inakwenda mpaka UDOM. Sasa ile tunataka itoboe iende Iringa Road, baadaye itakwenda Singida Road, baadaye itaunganisha Arusha Road, matokeo yake itakuja itaunganisha. Sasa ile itapita hapa Mwamanyika, itakwenda Omboro, itakatiza. Sasa tunataka maana yake nini? Kutoka ndani ya jiji la Dodoma tuwe na barabara hizo ambazo zitasaidia kuondoa msongamano wa magari, lakini pia tutakuwa na outer ring road. Outer ring road itazunguka mipaka ya jiji la Dodoma. Na hiyo ni mipango ya master plan. Itakwenda kuzunguka jiji la Dodoma, maana yake tunataka Chamwino Ikulu iwe ndani. Kwa sababu Ikulu ya Chamwino ina halmashauri mbili. Ina halmashauri ya jiji la Dodoma na halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Kwa Chamwino kuna kata mbili, kata ya Chamwino na Bwigiri. Kwa jiji la Dodoma kuna kata mbili, kata ya Chawa na kata ya Mtumba. Kwa hiyo tunataka ile Ikulu, kwa maana kuleta dhana sahihi ya kwamba jiji makao makuu ya nchi ni mkoa wa Dodoma na mji wenyewe wa serikali mipaka ya jiji la Dodoma, tutachukua Ikulu itaingia ndani na hiyo barabara ring road itaingiza. Kwa hiyo mtu leo hii anapoingia ndani ya jiji la Dodoma ambao ndio mji mkuu wa serikali anakutana na lami. Sasa kumbe hapa ndio naingia mji mkuu wa serikali. Kwa hiyo baadaye na mipango hii ipo kwenye master plan. Kwa hiyo ipo mipango ya muda mfupi inatekelezeka na ipo inayoendelea sasa hivi. Sasa nikasema niweke haya tu vizuri na nyinyi wenzetu watu wa habari muone kwamba kwa kweli tumejipanga kuwaunga mkono, na sisi kazi yetu kama serikali kutoa huduma kwa wananchi. Ukiwa ukipewa kiwanja Mbezi unakataa. Unasema porini. Sasa ukipiga hesabu ya kawaida kutoka posta pale mjini kuja Mbezi ni kilomita ngapi? Kama 20 22 hivi. Sasa ni sawa na hapa. Kwa hiyo Watanzania wanakuja kuhamia Dodoma, pale Mtumba wasije wakasema oh, Mtumba ndio Masaki ya Dodoma. Na ndio maana nimetengeneza zoning. Kuna zone 1, zone 2, zone 3. Sasa hivi naenda kupima hiyo unayopima awamu ya pili. Zone 4, zone 5 na 6. Na hiyo yote itapangwa. Na sasa hivi ninapozungumza na nyinyi tayari nilikuwa napitisha dokezo hapa. Nataka niweke kandarasi ya kufungua zile barabara kwenye viwanja vile ili wananchi waliouziwa viwanja wapate kujua viwanja vyao. Kwa hiyo ndani ya wiki hii nataka nipate mkandarasi aanze kufungua barabara za kiwango cha vumbi. Na mwezi wa 11 nitatangaza zabuni ya kujenga barabara kwa kiwango cha lami kwa hela yangu ya mapato ya ndani. Hela ya mapato ya ndani ya jiji la Dodoma. Sasa hii ndio kazi ambayo tunataka tuifanye Dodoma, na kimsingi niseme na wengi wamekuwa wakizungumzia swala la Wa bati, rangi, najua hata nyinyi limewaleta hilo. Hili swala mnatekelezaje Dodoma na kwa nini mnafanya hayo? Itoshe kusema tu kwamba Dodoma jiji ni jiji la mfano, ni jiji la kipekee ukilinganisha majiji mengine nchini. Kwanza ni jiji ambalo ndio makao makuu ya nchi yapo. Kwa hiyo ni lazima tulitengeneze lipendeze. Ukienda miji mingine mikuu huko duniani utaona namna gani wenzetu wamebeautify cities zao. Oh, unafahamu na ndugu zangu kina Wani Magumo na nyinyi mliobadilika usafiri mmeona huko nje nchi nyingine duniani. Kwa hiyo Dodoma tunataka ipangike na ipendeze, na watu wakisema kweli haoni tofauti kati ya Arusha na Dodoma, haoni tofauti kati ya Mwanza na Dodoma au na Dar es Salaam na Dodoma. Na uzuri Dodoma imepangika. Faida ya Dodoma tayari ni mji ambao tayari ulipangwa na una master plan yake. Kwa hiyo tunataka huu mpango wa bati umetoka wapi? Ni vyema sasa watu wa Dodoma, wananchi wa Dodoma wakajua. Tunapozungumzia mabati hizi roofing sheets, kwamba tunataka bati za rangi ndizo ziwezekwe. Jambo hili ni la kisheria tu. Ukisoma sheria hii namba 8 ya mipango miji ya mwaka 2007, kifungu cha 7, kifungu kidogo cha 5 I, tena sio mbaya ndugu yangu mwandishi wa habari, nikakoti kidogo sheria ninayo hapa. Hii ni Urban Planning Act, ni sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007. Nikirejea kifungu hapa, kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 5 I. Sasa nieleze tu kwa maana ya nisome kwa lugha ya Kiingereza, inasema hivi: Every city council, municipal council, town council and township authority shall each become a planning authority in respect of its area of jurisdiction. Inaeleza kwa maana ya inatoa mamlaka ya upangaji kwa jiji, kwamba jiji la Dodoma ndio yenye mamlaka ya kisheria ya upangaji. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, kuna mambo yameelekezwa kufanya. Eneo ambalo nataka niliguse wapi limetuambia tuweze kufanya jambo hilo. Ukisoma sheria hiyo hiyo kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 5 I kinasema regulate the height, design, appearance and sitting of the buildings. Sasa wapi napata mamlaka kama jiji? Ni hii appearance, muonekano wa jengo. Kwa hiyo sisi tunarekebisha, tuna mamlaka kama jiji hata kurekebisha muonekano wa jengo kwa mujibu wa sheria hii. Kwa hiyo hatutoi vichwani mwetu tu, ni jambo ambalo tu bahati mbaya huwa hatupendi kusoma Watanzania. Sheria hii iliyotungwa na Bunge inaeleza mamlaka ya jiji kupanga hata muonekano wa jengo, na unazungumzia jengo ni pamoja na bati zake. Sasa tukasema kwa kuwa Dodoma ni jiji ndani ya makao makuu ya nchi, lakini ndiyo makao makuu ya nchi, tuanze kutoa elimu kwa wananchi. Na eneo jambo hili sio shuruti, ni jambo la elimu kwa Watanzania wetu wa Dodoma. Tukasema kuna watu ambao wameshajenga, wale hatusemi waondoe bati. Mwananchi ambaye ameshaendeleza kabla ya tamko hili la baraza la madiwani, yeye tumesema hawezi kutoa bati yake. Anachokifanya anapaka rangi bati, na tumepeleka michoro na rangi zote za mabati kwenye ngazi ya kata mpaka mitaa. Faida ya mwananchi huyu kupaka rangi nani bati yake, kwanza rangi ni anti rust. Rangi inazuia kutu kwenye bati. Kwa hiyo atapata faida kubwa moja, bati yake iliyotakiwa kudumu miaka 10 itadumu miaka 20 mpaka 30. Kwa hiyo hata paua tena. Faida ya pili, nyumba inapendeza. Faida ya tatu, mji nao unapendeza. Wenzetu Kampala wamefanya hiyo kitu baadhi ya mitaa. Sasa sisi tumefanya zoni ya colors kila kata. Tuna rangi ya blue, tuna rangi ya maroon, tuna rangi ya kahawia, green, zote tumeweka rangi kama 5 hivi. Sasa zile rangi tumesema wale ambao wanaanza kujenga leo, sasa wale ndio wanaokuja kuomba kibali kwangu, nawapa masharti makubwa mawili. Sharti la kwanza ni kupanda miti. Unapoanza msingi wako, hata kabla hujaanza msingi, panda miti kwenye eneo hilo. Lengo letu kubwa, niseme tu kwa faida ya Watanzania walio wengi, niangalie jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam ni squatter. Dar es Salaam maeneo ya hifadhi ya miti hayapo. Angalia maeneo yetu karibu yamejengwa, hata miti ya ndani ya mkoa wenyewe sio mingi.
Kwa hiyo Dar es Salaam kama isingekuwa bahari pasingekalika kwa maana ya joto. Kwa hiyo absorption ya joto inakwenda kwenye bahari. Kwa hiyo ukiuliza misitu ya Dar es Salaam iko wapi, watakwambia ile bahari. Kwa hiyo bahari ndio inayorekebisha hali ya hewa ya Dar es Salaam, na ndio maana mchana Dar es Salaam tunasema kuna wind breeze, kuna sea breeze, ule upepo wa pwani. Ile ndio inayorekebisha joto la Dar es Salaam kijiografia na kihali ya hewa. Kwa hiyo light kama Dar es Salaam, na nimewaambia hapa kilomita takriban 400 zote na 400 zote kwa Dar es Salaam ni bahari. Zote 400 za mraba ni bahari. Zile kilomita za mraba 1100 ndio nchi kavu. Kwa hiyo utaona uwiano kwa kiwango gani Dar es Salaam wana faida ya kuwa na bahari. Dodoma hatuna bahari. Hatutarajii Dodoma kuwa na sea breeze. Inatoka wapi? Sasa je, sasa hivi population yetu inakwenda zaidi ya 500,000. Dar es Salaam wenzetu wanakwenda zaidi ya milioni 5. Je, tukifikia sisi kwenye level ya population milioni 5
Tatu tu.
patakalika?
Shida.
Kwa hiyo tukasema sisi kama viongozi wenye dhamana kwa wakati huu, hebu tujipange. Kwa hiyo masharti makubwa kwenye ujenzi, unapoanza msingi wako kwenye kiwanja chenye ukubwa mdogo, tunasema high density, lazima upande miti isiyopungua 5. Kiwanja chenye ukubwa wa medium density, kwa maana ya ukubwa wa kati, miti isiyopungua 10. Kiwanja chenye ukubwa wa low density, miti isiyopungua 15. Ni miti ambayo inastawi tu Dodoma. Hatukutengenezei masharti ya miti. Swala sisi tunataka kuona kijani, tunataka kuona miti. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi utaona mti gani utafaa kwenye eneo lako. Maana tukikulazimisha baadhi ya miti, miti mingine ni wanasema kuna imani zile za kwamba kuna mti ukipanda unakimbiza mwanaume.
Ndoa haikai.
Sasa tusije tukawalazimisha Watanzania wapande miti hiyo alafu ndoa zikaanza kuhangaika. Kwa hiyo kwenye upandaji wa miti ni huru. Kila mtu anaamua kupanda, isipokuwa lazima isiyopungua kiwango hicho. Sharti la kwanza. Sharti la pili ni bati. Bati ukienda kwenye mwenyekiti wa mtaa, tumeweka hadi bati ya aina yako. Kwa mfano hapa mjini kati, nitaje kata chache tu, kata ya Makore, kata ya hapa Kilimani, kata ya Ipagala, hata kata ya Madukani, Viwandani. Hizi zote kata za mjini kati rangi yake ni kahawia, maroon, kama rangi hapo juu kwenye hili jengo langu. Kwa hiyo tunataka mji ndani ya, tunataka mtu anaposhuka na ndege aone zoning ya colors. Ukienda kidogo Umbolo kule pembezoni, kata za pembezoni tumesema kijani, kuna kijani mpauko na kijani iliyoiva. Mji wa serikali tumesema blue, bahari. Kuanzia Ihumwa uende Mtumba kule ni blue bahari mpaka na Kikombo kutoka na blue bahari. Sheria ile hati nakwambia unatakiwa uendeleze ndani ya miaka 3. Hati yenyewe leo hii nenda kaangalia hati yako, kuna sehemu imeandikwa building conditions. Alafu ameeleza masharti yote mle, class nini na nini. Alafu kuna eneo linasema kwa habari ya muda wa kudevelop. Imetoa miezi 36 hati na ni condition. Kwa hiyo nasema hivi, naomba nirudie tena na nieleweke kwa Watanzania. Kuna Mtanzania ambaye anajikusanya ajenge. Mtanzania wa hali ya chini ana kiwanja chake kimoja hata viwili, sio mbaya, lakini unaona kwingine sio kwamba hana uwezo wa kujenga, hana nia ya kujenga, hana nia ya kufanya biashara ya ardhi. Unaona kabisa. Kwa hiyo hawa wote ambao wana viwanja 10, 20, kuna watu wana viwanja hapa mpaka 20 mtu mmoja. Sasa huyu mtu anataka nini? Na bahati mbaya sasa hivi hawezi kuviuza kwa sababu mimi napima viwanja vingi. Nitauza viwanja kwa bei nafuu. Kwa hiyo itaonekana hata soko la viwanja vile vinavyoshikilia havina maana. Kwa hiyo niwaombe kama wanaweza mtu akampa mtu mwingine au akauza mapema kwa gharama nafuu. Kwa sababu mtu hebu fikiria Dodoma leo hii kuna mtu anauza kiwanja milioni 400. Dodoma kuna mtu leo anauza kiwanja bilioni 1. Kiwanja cha Dodoma. Wapo wanauza hayo maviwanja hayo. Sasa huyu unaona kabisa ni Mtanzania ambaye anataka kuwaumiza wengine. Sasa hao ndio wanaozuia maendeleo Dodoma. Kuna mwekezaji anataka kuwekeza hapa, ameona eneo la ndugu yangu wewe Henry Magumo. Anataka wajenge, unamwambia nipe bilioni 1. Yaani faida unayoipata hapo ya hicho kiwanja ni kubwa kuliko maradufu. Na hicho kiwanja ulinunua kwa shilingi ngapi? Milioni 15 au 20. Wewe unauza 1 billion. Unauza milioni 600. Wapo. Sasa huyu wa namna hii, hebu niambie, huyu mtu mmoja ana viwanja 20, kila kiwanja anauza milioni 500 600. Anazuia watu wangapi wasijenge Dodoma?
Kwa hiyo tunaangalia kama serikali tunatumia busara sana. Kuna Mtanzania wa hali ya chini, unaona kabisa huyu mtu kwa sababu ya uwezo tu anashindwa. Lakini kuna wengine ni land speculators, wanafanya udalali wa ardhi. Sasa sisi tunasema udalali wa ardhi Dodoma hauna nafasi. Eneo hili la sekta ya elimu, kwenye eneo la kwenye elimu ya vyuo vikuu, elimu ya juu, hatuna changamoto kubwa kwa sababu tuko na vyuo vya kutosha na tuna chuo kikubwa Afrika Mashariki na Kati kipo Dodoma, UDOM, University of Dodoma, ambacho kinaweza kudahili wanafunzi mpaka 40,000. Sasa hivi ndio kwanza wanafika 20,000 kama 22 23 huko. Kwa hiyo bado kuna gap, kuna nafasi kubwa ya kuendelea kudahili wanachuo. Na kwa hiyo sekta ya elimu ya juu hatuna changamoto. Changamoto ambayo ninaiona kwenye elimu ya msingi, elimu sana sana elimu na sekondari kidogo, lakini sana sana niende kwenye elimu ya msingi na msingi. Msingi tuna changamoto ya shule zenye hadhi ya kimataifa. Tunazungumzia zile international schools, shule zenye Cambridge curriculum, zenye mitaala ile ya kimataifa. Kwa hiyo tunazo za chache kidogo ambazo kwa ongezeko la watu hili mimi nafikiri bado tunahitaji kupata wadau wengi wa uwekezaji kwenye eneo hilo. Nimefurahi kuona wadau wanakuja wanaongezeka. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu hasa kwenye shule zenye hadhi ya kimataifa, kimsingi kuna fursa kubwa kwa wawekezaji na ni changamoto kwetu. Kwa hiyo na maeneo haya yapo. Mtu akija hata leo nampa kiwanja anajenga. Sababu ninavyo viwanja vya taasisi vipo vya kutosha. Kwa hiyo ni vyema kwenye eneo la sekta ya elimu, eneo hilo kidogo tunafikiri tunahitaji kupata msaada mkubwa hasa wa wadau kutoka sekta binafsi. Tusaidie watu wa sekta binafsi. Mimi kazi yangu ni kuandaa mazingira rafiki ya uwekezaji. Nyinyi kazi yenu kuwekeza. Na tunaamini na kwamba uwekezaji ya karibu asilimia 60 mpaka 70 ya maendeleo ndani ya taifa lolote, sekta binafsi inafanya kazi kubwa. Sasa kazi kubwa ya serikali ni kuandaa miundombinu rafiki ili kusudi, kwa mfano umeme, maji, barabara. Ndio kazi kubwa ya serikali na ndio maana sisi tunafanya hayo. Na niende moja kwa moja kwenye sekta ya afya. Afya, tuna hospitali kubwa sana ya rufaa pale Benjamin Mkapa Hospital ambayo iko UDOM, Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni hospitali ambayo kimsingi karibu ukubwa inafanana kidogo Muhimbili wanatupita, lakini kwa hadhi inaipita Muhimbili. Kwa hadhi kwa maana ya huduma na majengo na nini, lakini kwa ukubwa capacity Muhimbili inatupita kidogo. Lakini hospitali inaweza ku accommodate ongezeko la watu wanaongezeka na watu waliopo sasa. Lakini tuna hospitali pia mkoa, na pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Afya kuna fedha na TAMISEMI, kupitia Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI tunapewa fedha kwa ajili ya ukarabati wa vituo vyetu vya afya na ujenzi wa vituo vya afya vipya. Kwa mfano, kituo cha afya cha Makole utapita uone tumekarabati, kinaonekana kizuri kabisa sasa hivi. Tumekarabati, tunaendelea na ujenzi wa kituo cha afya kule Omboro. Nimepata tena fedha nyingine karibu milioni 400 kwa ajili ya ujenzi pia kituo cha afya pale Mkonze. Kwa hiyo sekta ya afya pia tunahitaji wadau wa wawekezaji, hasa sekta binafsi. Bado kuna fursa Dodoma, bado nimesema na maeneo hayo yanapatikana. Eneo lingine ni swala zima la huduma ya maji. Huduma ya maji ndani ya jiji la Dodoma tunasema inaridhisha. Kwa sababu uzuri mimi pia ni mjumbe wa bodi na wa mamlaka ya maji safi hapa ndani ya jiji la Dodoma na usafi wa mazingira kwa maana ya DUWASA. Ile kimsingi tunauzalisha maji hapa kwa Dodoma kwa siku lita za ujazo milioni 61. Na mahitaji ya wanadodoma waliopo sasa na waliohamia hivi karibuni ni lita za ujazo milioni 48. Kwa hiyo tuna ziada ya maji takriban lita za ujazo milioni 13. Kwa hiyo bado wanaokuja kuhamia tutaweza kukidhi mahitaji ya maji safi. La pia tuna mradi mkubwa kule Chemba Farkwa ambao tunategemea kuwa na mradi ambao tutavuna maji ya mito, tunasema surface water source. Sasa hivi tuna ground water source pale Mzakwe. Kwa hiyo na ule utakuwa mradi mkubwa sana kwa ajili ya makao makuu ya nchi. Na tayari kupitia Wizara ya Maji wameshaanza kusanifu michoro mbalimbali kwa ajili ya mradi ule uanze mara moja. Kwa hiyo eneo hili la sekta hii ya maji tuna changamoto maeneo ya peri-urban, maeneo ya pembezoni mwa jiji. Kuna urban na peri-urban. Kule kwa maeneo kidogo madogo ambayo sasa hivi tunaendelea kwa kasi kubwa na kupitia Wizara ya Maji, miradi mingi ya maji inatekelezwa na tunahakika mpaka ifikapo mwakani tatizo la maji hasa maeneo ya pembezoni haitakuwepo. Eneo lingine ni mifumo ya maji taka. Dodoma kwa maana ya nchi nzima sisi ndio tunaongoza kwa mifumo mizuri ya maji taka. Kwa sababu tulikuwa ni planned area na sewage ya Dodoma hamna eneo lingine kama wana sewage nzuri kama hii. Kidogo wenzetu wa Dar es Salaam wanakuja kuja, lakini bado sisi tunaweza kusema tunajivunia. Japo sasa hivi nimepata pia fedha, Mheshimiwa Rais ametusaidia kupata fedha takriban Tuna budget ya takribani dola 700,000. Tunazungumzia 1.45 billion ambazo hizo kazi yake zitakuja kusanifu miundombinu ya maji taka ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo tatizo hili litakwisha. Nimezungumza hapa. Na eneo lingine ambalo tunaliona, migogoro ya ardhi. Unajua kuna wakati fulani kama tujisahau hivi, ikatokea kuna maeneo yaliyopangwa. Dodoma ina master plan nzuri iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA. Kuna baadhi ya maeneo kidogo tulipata changamoto yaliyopangwa na kupimwa, wananchi wakavamia. Kwa hiyo kuna matatizo ya ardhi ambayo mimi kazi kubwa hapa na wataalamu wangu ni kutatua kero hizo ambazo tumezilisi na migogoro mbalimbali ya ardhi, na umeshuhudia hivi karibuni nimepokea kundi kubwa la watu hapo tunazungumzia matatizo yao ya ardhi. Kwa hiyo tunaendelea kwamba na tumeshaunda kikosi kazi kwa ajili ya kutatua kero za migogoro ya ardhi. Na tunakuwa tunakwenda site kila siku ya Alhamisi na Jumanne ya juma kwenda site kutatua migogoro. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa migogoro ya ardhi tumeitatua kwa 70%. Hii 30 tunaendelea nayo, na uzuri timu yangu ya jiji la Dodoma na wataalamu wote kwa kweli ni watu wanaofanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Tumejitahidi kutozalisha migogoro mingine, tunatatua ile ambayo tumeikuta. Kwa hii nayo tunaenda kuitatua, na kwa maana ya kwenye planning, kwenye eneo la mipango miji. Ambacho tunaweza kukiona pia na ongezeko la watu la kasi. Ongezeko la watu ni kubwa. Sasa namna gani kama jiji tunajipanga? Ndio maana nikasema tunapambana miradi hii mikubwa ili kusudi ongezeko la watu tuende nalo. Na Mheshimiwa Rais amekuwa kimsingi kwa habari ya Dodoma amekuwa akitupa kipaumbele sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba eneo hilo, lakini pia eneo la umeme si hatuna changamoto kwa sababu mpaka sasa tuna ziada ya umeme megawati 20 ndani ya jiji la Dodoma. Maeneo ya viwanda tumeshatenga. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ongezeko la watu ambao litahitaji mahitaji makubwa ya huduma za jamii. Kwa hiyo sisi kama jiji na tunajipanga kwa maana ya kupitia baraza letu madiwani kuliweka kuendelea kupanga mikakati ya kupambana na changamoto hizo ambazo zinakuja. Na kimsingi changamoto siku zote ni fursa, ndugu yangu Magumu. Inapotokea changamoto kibinadamu lazima ufikiri namna gani unaweza kuchukua changamoto zikawa fursa. Na kikubwa zaidi ambacho nakiona kwenye usafi wa mazingira. Jiji langu la Dodoma, bahati mbaya walitulenki kwenye ngazi ya mkoa. Yaani ukitutoa jiji kama jiji kwenye usafi wa mazingira tuko vizuri. Na leo nilikuwa na timu ya wataalamu wa mazingira hapa nikazungumza nao. Jiji la Dodoma, kwa maana mkoa wa Dodoma ni mkoa wa 5 kitaifa kwa usafi wa mazingira. Mkoa wa kwanza ni Kilimanjaro, mkoa wa pili ni Arusha, mkoa wa tatu ni Iringa, mkoa wa nne ni Njombe, mkoa wa tano ni Dodoma. Kwa mujibu wa taarifa ya wenzetu wa utafiti na usafi wa mazingira ya mwaka uliopita. Sasa hivi wameanza tena upya zoezi hili, na imani baada ya zoezi hili tunaweza kushika nafasi hata ya pili na ya tatu. Kwa hiyo wengine hawa wenye ya tatu na pili wajiandae kisaikolojia. Maana sasa hivi ndugu yangu ni shahidi, nenda Dar es Salaam utaona wapi kuna skip bins kama Dodoma. Huwezi kuona. Nenda Arusha, haya mambo yako labda Kilimanjaro. Huwezi kuona street skip bins. Dodoma zipo. Huwezi kuona skip buckets kwenye mitaa. Dodoma yapo kwa ajili ya taka ngumu. Changamoto ambayo tunaiona Dodoma ni swala la vyoo. Swala la vyoo. Bado tuna changamoto ya vyoo bora. Kama mkoa walituweka katika nafasi ya 67. Kama jiji tuna changamoto ya kwa maana ya usafi na kuhusu vyoo bora tuna 11% katika 100. Mkoa 67% ya kukosa vyoo bora. Kwa hiyo kijiji la Dodoma kwa maana kama jiji tunakosa 11% tu kufika 100% za vyoo bora. Kwa sababu sisi tuko ndani ya jiji la Dodoma, tuko ndani ya mkoa wa Dodoma, tukiingizwa huko na halmashauri zingine unajikuta sasa tuna ukosefu wa asilimia ngapi? 67. Ndio tukasema, na sasa hivi naona sasa wanataka kushindanisha majiji kwa majiji. Hii itakaa vizuri sana kwamba majiji na manispaa tushindane wenyewe. Kwa sababu Dodoma mimi ndio nina dampo la kisasa kabisa. Pale ukienda kilomita 13 kutoka hapa mjini kati, pale Chidaya kata Matumburu. Dampo ambalo ndugu yangu yenu Magumu ukifika pale unakunywa chai. Huoni nzi dampo. I'm telling you the truth. Na kama unataka nikupe usafiri nenda kaone dampo, lipiga picha hiyo Watanzania waone. Kwamba Dodoma tunazungumza makao makuu kuna mambo makubwa makubwa yanafanyika. Ni dampo la kisasa linaitwa Sanita Landfill. Tunatumia udongo kufunika taka. Lakini sasa tulikuwa juzi, namshukuru Mungu, tulikuwa na mstahiki meya Tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Capital Cities, African Capital Cities Sustainable Development Forum pale Pretoria, South Africa, Metropolitan City ya Tshwane. Tulifika pale tukajadiliana, nchi zote 54 tulikuwa pale, majiji yote makao makuu ya nchi 54 ikiwemo Abuja Nigeria, tulikutana pale na Pretoria South Africa na majiji mengine. Tulikuwa tunajadili namna gani tunaweza kutafuta majawabu yanayofanana na mazingira ya Kiafrika kwa ajili ya matatizo ya Afrika. Tukazungumza mambo mengi sana. Wenzetu wale Pretoria wanafanya recycling. Wana madampo haya kama ya kwetu ya Salata landfill, lakini wana recycle, wanabadilisha zile taka kuwa fedha. Taka kuwa waste to cash. Na sisi tukazungumza na tunataka kuleta wawekezaji ambao tutawapa eneo pale dampo. Kazi yao kwa unajua changamoto ya Dodoma pia sorting. Wenzetu South Africa kuanzia kwenye nyumba wanafanya sorting ya zile taka. Wanachambua taka za ambazo decomposed ambazo zinaweza kuoza na zile ambazo haziozi. Kwa zile ambazo haziozi zinaenda kwenye viwanda kwa ajili ya recycling. Plastiki zinatoka, chupa kama zinatoka na material mengine. Lakini zile ambazo zinaoza zinatengeneza biogas na nishati mbadala, kama nishati mbadala. Wanafanya wenzetu. Sasa na sisi tukasema tujiandae kwa kuwa tuna dampo la kisasa na eneo lile ni kubwa sana. Tulete plant pale ya recycling. Kwa hiyo taka zikitoka huko mtaani zinafika pale chache sana, yale mabaki yale ndio yatabaki mle tuyafukie. Tutafika kwenye hiyo teknolojia. Wenzetu wameshaanza South Africa na sisi tutafika kwenye teknolojia. Lakini vitu vingine pia tunaona kama nilivyosema, masuala ya miti tuliweke vizuri. Lakini pia na elimu kwa wananchi wetu juu ya usafi wa mazingira tunapambana sana. Watu waone kuchafisha mazingira ni eneo lake. Na changamoto nyingine ni watu ambao wanakuwa na maeneo makubwa, viwanja vingi havijengwi. Hiyo ni kubwa sana. Na nilishatoa tamko nikatoa miezi 6. Nitawapa demarcation nani vacation notice. Na notice ya kuwafanya wakabidhi hizo hati ili kusudi tuwape watu wengine wafanye uwekezaji. Kwa sababu mtu ana viwanja, hatuzungumzi mwenye kiwanja kimoja kimoja. Mimi ndugu yangu wote sisi tunafahamu, kaka yangu tunafahamu, watu wote sisi wa Tanzania uwezo wetu ni mdogo kiufedha. Tunapambana kujenga, leo umejenga tofali moja, kesho mbili, na yule mwenye kiwanja kimoja unaona kabisa anataka kujenga. Yule hatumgusi. Unaona kabisa huyu ni Mtanzania ambaye anajikusanya ajenge. Huyo sawa, sheria inasema miaka 3, lakini mtu wa namna hii huyu wala kama serikali wakati mwingine tunatumia busara tuweze kumgusa. Lakini unakuta Mtanzania anafanya speculation ya ardhi. Yeye ana viwanja 10, 20. Anataka bei ipande afanye udalali. Viko vingi katikati ya mji hapa. Sasa tukasema, na mimi nina takwimu ya majina na kila kitu. Naona Bwana Juma Hamisi ana viwanja 10, hata kimoja hajajenga. Tunampa notice ya viwanja vile 9, kimoja tunamwachia.